Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Niwashukuru sana. Lakini pia nafahamu kwamba kumekuwa na hamu sana mitaani kwa mashabiki wa Simba na ambao sio mashabiki wa Simba, wanataka na wanatamani kujua jezi za Simba kwa msimu huu mpya 2021 2022 zitakuwaje. Kama tulivyosema awali wakati tuna saini mkataba na Simba kwamba mkataba wetu ndio mkataba mkubwa kuliko mikataba yote kupata kutokea Afrika Mashariki na Kati. Mkataba wenye thamani ya bilioni 2. Hii maana yake ni kwamba hii ndio biashara kubwa sana katika club, kuuza jezi pamoja na zile merchandise zinginezo. Tuliahidi kufanya mambo makubwa kwa sababu tulishukuru kwamba kampuni ya Vunja Bei inamilikiwa na kuongozwa na vijana. Simba klabu kubwa kuliko zote, mabingwa wameamua kutuamini vijana. Sasa kama nyinyi vijana, naona wengi hapa ni vijana, endapo sisi tutakosea, manake tutakuwa tumeshindwa kuwa wawakilishi wazuri wa vijana waliopo leo Tanzania. Sasa kupitia biashara hii ya Simba na Vunja Bei, sisi tunaenda kuwapa heshima vijana wenzetu na kwamba organization zingine kubwa duniani, Tanzania, ziweze kuamini vijana, kwa sababu sisi ndio taifa la leo. Hili ndio taifa letu sisi sahizi. So wengi wamekuwa wakitamani kujua design. Naona kuna design zinaonekana kama zimeliki kwenye mitandao, inaonekana kama kuna zingine zina mambo mengi mengi na nini, kwamba zinatengenezwa mbaya, zinashindanishwa na design za clubs zingine. Lakini ukweli ni kwamba hakuna design yoyote ambayo tumeitengeneza na ambayo ilipitishwa na kamati yetu ya kutengeneza jezi ambayo mpaka sasa imeonekana mtaani. Kwa nini? Ni kwa sababu sisi ni wazabuni wapya. Kulikuwa kuna mzabuni wa zamani na sasa tunaenda kuzindua kitu kipya. Kwa hiyo ile testi yetu tunataka kwa mara ya kwanza ionekane kwenye macho yenu pale ambapo tunaenda kuzindua jezi rasmi ya msimu mpya. Kwa hiyo kwenye biashara kuna issue of secrecy. Kwa hiyo tumekuwa tunaificha isionekane. Biashara imefanywa, tumetengeneza jezi nyingi sana na zote tunazo, zimefanywa photoshoot, zimefanywa video, zimefanywa kila kitu, lakini tumelinda mpaka sasa hamna aliyeweza kupata design na hamwezi kuiona mpaka siku ambayo tutaitangaza rasmi tunaenda kuzindua jezi zetu mpya za msimu. Na niongelee kuhusu launch. Launch itafanyika ya aina mbili. Tutafanya physical launch ambayo tunaita event launch, kwamba tutakuwa tuna tukio na tutafanyia hapa hapa Hyatt, na tukio hilo litakuwa ni tarehe 4 Jumamosi kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Na tutakuwa tuko live kupitia Azam TV. Kwa hiyo yule aliyopo nyumbani, uko Mwanza, uko Mbeya, uko wapi, tune Azam TV pale kuanzia saa 1 jioni, utaona jezi zetu zikoje, utaona mbwembwe za vijana na utaona mambo mengi. Kwa issue ya digital launch pia tumetengeneza kwa ajili ya kimitandao. Nadhani dunia saizi inahama, tuko kwenye digital business pia, watu kwenye mtandao, jezi zitakuwepo, uzinduzi utakuwepo. Kuna baadhi ya digital billboards zitaonesha uzinduzi wa jezi yetu. Kwa hiyo kama uko mtaani ulikuwa unayumba yumba Kariakoo, angalia digital billboard, unaweza kuona pia live mubashara kabisa jezi zitaonyeshwa pale. Kwa hiyo naomba nitangaze rasmi kwamba jezi ya Simba kwa msimu wa mwaka 2021 2022 itazinduliwa tarehe 4 Jumamosi hii saa 1 kamili jioni. Sasa kuhusu event itakuwaje, ni kwamba itakuwa ni kama corporate dinner tu. Tutaalika baadhi ya wadau, tutaalika viongozi, tutaalika wadau wa mpira TFF na wengineo, tutaalika waandishi wa habari, tutaalika watu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni invitees only, ni wale walioalikwa tu, kwa sababu hatutaweza kubeba watu. Tunajua watu wengi wanatamani kuwepo, lakini wale wachache ambao tutawaalika watakuja, ila wewe uliyekaa nyumbani, kaa na kingamuzi chako Azam TV, utaona safi kabisa, utaona kila kitu. Na kwenye event yetu kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Kutakuwa kuna entertainment, kutakuwa kuna stand up comedy, kutakuwa kuna vitu mbalimbali tunavitengeneza, nisimalize utamu wote hapa, lakini tunatamani pia waandishi wa habari mtusupport siku hiyo, tunawakaribisha na waandishi wote ambao mnataka kuwepo siku hiyo kuanzia saa 4 Ijumaa asubuhi mje duka la Vunja Bei branch ya Sinza madukani, pale ndio tutakuwa tunatoa permit ambazo zitawaruhusu nyie kuingia kwenye event. Na msimamizi baada ya hapa tutawapa utaratibu, msimamizi wa hizo permit zenu atakuwepo, yuko hapa hapa, tutatoa utaratibu baada ya hapa. Pia kutakuwa kuna speech mbalimbali kutoka kwa wadau. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali kuhusu Simba, Na kama sasa mnajua tunaelekea kwenye Simba Week na Simba Day, kwa mambo mbalimbali yatajibiwa siku hiyo. Tutakuwa tunaongea vitu vingi kuhusiana na counterfeit, vipi tunaenda ku control fake zisiwepo mtaani na vipi tunaenda kuibadilisha sasa klabu yetu kuwa ni klabu ya biashara zaidi kuliko klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo tutaongea mambo mengi sana siku hiyo na tunawakaribisha once again. Sasa ningependa kidogo nigusie kuhusu sasa zoezi zima, kwa sababu sitamani kuongelea kuhusu product yenyewe, jezi yenyewe, lakini ninachowaahidi ni kwamba jezi yetu ni nzuri. Tumeconsider mambo mengi sana wakati wa utengenezaji wa jezi. Tumeangalia timu yetu imekuwa mabingwa kwa mfululizo kwa muda mrefu. Tumeangalia vitu vya fashion kwamba tumetengeneza jezi ambazo tuna uhakika ukitaka kwenda kutembea, ukitaka kwenda mtoko, ukitaka kwenda sehemu yoyote unaweza ukavaa jezi yetu. Kwa hiyo jezi zetu zitakuwa za aina mbalimbali. Kwa hiyo mengi zaidi tutayasema tarehe 4. Lakini kuhusu upatikanaji wa jezi tunigusie hilo. Ni kwamba sisi tutakuwa tofauti na vilabu vingine vyote vilivyopo nchini kwetu. Wakati tunazindua hii jezi hiyo tarehe 4, saa 1 tutakuwa tuko mubashara. Tutakaposema jezi hii ndio ya home, hii ndio ya away, hii ndio ya third kit, hii itakuwa ni traveling wear wachezaji wetu, hii itakuwa ni casual wear, hii itatumika kama kwa ajili ya warm up, hii itatumika kwa ajili ya training, hii itatumika kwa ajili ya tuna moja tunaita corporate cut, kama uko ofisini, uko wapi Jumamosi unaweza kwenda umevaa jezi yako ya Simba. Vyote tutavitaja siku hiyo. Baada ya kusema sasa tumezindua rasmi, popote ulipo, kama unajua kuna duka la Vunja Bei, kama ni saa 1 usiku, saa 2 usiku, saa 3 usiku, muda huo huo, kama uko Mwanza, kachukue jezi yako utaipata pale. Kama uko Mbeya, kama uko Iringa, kama uko Dodoma, kama uko popote kuna duka la Vunja Bei, muda huo saa 3, saa 4 usiku. Na siku hiyo maduka ya Vunja Bei yatauza 24 hours. Kitu ambacho nawaahidi ni kwamba lile swala kwamba kuna club zingine naona wakitoa jezi siku 3 jezi hamna. Kienda dola, jamani, mbona jezi imekata na jezi imezinduliwa juzi tena kwa ukubwa kabisa. Hayo mambo kwa Vunja Bei hayatakuwepo. Na mzigo ambao tunaleta ikitokea umeisha kabla ya muda, basi mimi ndaamini kwamba Simba ni kubwa Afrika nzima, sio Afrika Mashariki peke yake au na kati. Sasa tumejiandaa vizuri, tuna mzigo mkubwa sana na tunataka tutengeneze utaratibu kuelekea kwenye Simba Day kwamba kama utanunua tiketi ya kwenda Simba Day, sisi tutatoa discount kwenye jezi. Kwa hiyo utakuja utapata tiketi yako Vunja Bei, afu tutakufanyia discount ya jezi ili uende umekula jezi yako nyekundu ama nyeupe ama kijivu ambazo ndio traditional colors za klabu yetu. Sasa nadhani nimeongea mengi, lakini kuhusu upatikanaji wa jezi tunaomba muwe na amani kabisa, jezi itapatikana, lakini pia jezi zetu zitakuwa zinapatikana kwa njia ya mtandao. Tuna Simba app, tuna Vunja Bei Shop kwenye mitandao yote, ukitaka huko Kongo, huko Mwanza, huko wapi, jezi yetu itakuwa inapatikana muda ule ule tuliozindua. Swala la kwanza kuhusu bendera. Justin nimeuliza. Kuhusu bendera ni kwamba sisi mkataba wetu unaturuhusu kutengeneza tunasema jezi pamoja na vifaa vyote vya michezo, ikiwemo hivyo vya kushangilia, bendera zipo, tuna skafu, tuna vitu kibao, tuna makava ya simu yenye logo za Simba, tuna sandals, tuna mavitu kibao, tuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kuhusu bendera kuwa na amani. Na muelekeza meneja wetu wa miradi hapa Bwana Erasto Diane, utampa Justin bendera 5 bure kesho asubuhi. Swala la pili lilikuwa kuhusu jezi kutapakaa huku Kariakoo na wapi na wapi. Kama tulivyosema ni kwamba swala la counterfeit limebaki kuwa ndio tatizo kubwa sana kwenye biashara ya jezi, lakini sisi tulitengeneza kitu tunaita counterfeit control policy, yani ni sera ya kuzuia na kupambana na wale mafisadi wanaotoa jezi, kwa sababu wanapotengeneza zile fake, maana yake wanachukua kipato ambacho kilitakiwa kiende kwa mzabuni ili akipeleke Simba, wao wanakichukua kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ule ni ufisadi. So na zile jezi mnaziona zilikuwa zinatapakaa mara nyingi huko, ni jezi ambazo zinauzwa kwa njia ambazo hazikuwa rasmi, kwa sababu jezi zilizokuwa rasmi zilikuwa zina mawakala ambao wanaziuza. Sisi tutatangaza mawakala wetu wote nchi nzima, lakini jezi yetu kwamba ni original, ukiiona tu utakuwa unaijua. Kwa hiyo wale wanaweka mle barabarani kwamba jezi original inauzwa shilingi 35,000 kwa mfano. Jezi fake inaweza kuwa inauzwa hata shilingi 7,000, 8,000, 10,000. Sasa kwa sababu haiko kwenye mfumo ndio maana wanaweka hata barabarani kwamba mtu yote anaweza kaipata. Lakini sasa unaipata jezi ambayo huisaidii klabu yako, unavaa kitu na fly, lakini unajua ile hela umempa mtu binafsi, hujaipa klabu yako. Kwa hiyo sidhani kama mtu unatakiwa kujisikia vizuri kama na wewe unakuwa ni part ya watu ambao wanaihujumu klabu. Sasa kuhusu kutapakaa kwa jezi kwa sasa itakuwa ni mwisho. Kwenye sera tuliyoitengeneza ya kuzuia hizo jezi pia kutakuwa kuna ile kamata kamata ambayo itakuwa sio ya mchezo. Tumesha washirikisha wenzetu wa vyombo na mifumo, wanajua na wameahidi watatusaidia. Kwa hiyo hilo la kutapakaa jezi kuanzia sasa nadhani itakuwa ndio mwisho, na itakapotapakaa itakuwa ni original. Mkija tarehe 4 wakati wa uzinduzi wa jezi tutaelezea jezi original ikoje na jezi fake ikoje, kwa sababu tuna vitu vitano vinavyoonyesha kwamba jezi hii itakuwa ni original kabisa. Kwa hiyo niwashukuru na asanteni sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.